Jambo wapendwa wasikilizaji, na karibu kufuata kipindi cha La Benevolencija ya Maoni Yako kupitia mradi wake vyombo vya habari kwa ajili ya mazungumzo au Media pour le Dialogue. Maoni Yako ni makala yenye kuzungumzia mawasiliano kati ya watu na utatuaji wa mizozo katika eneo la kanda la maziwa makuu, hasa zaidi upande wa magharibi wa nchi ya Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa siku ya leo tutaweza kuzungumzia kuhusu namna ya kuishi pamoja kwa amani kati ya jamii za jimbo la Kivu Kusini na Kaskazini.
Amjambo tena wapendwa wasikilizaji, na kuwa nikiendelea tena kusema karibu kusikiliza kipindi chenu kipendelevu Maoni Yako. Tarehe 8 Disemba mwaka wa 2017, Baraza la Umoja wa Mataifa limekubali au kusaini azimio 72/30 ikitangaza kuwa tarehe 16 Mei ya kila mwaka ni sikukuu ulimwenguni ya kuishi pamoja kwa amani. Tarehe 21 Mei ni sikukuu ya heshima za utamaduni tofauti, na siku hizi mbili ni muda wa kuhimiza jamii za kimataifa kwa ajili ya amani, uvumilivu, ushirikishwaji, masikizano na umoja. Pia kila mtu hupewa nafasi ya kuomba kuishi kwa amani mwishowe, ili kwa kuweza kujenga dunia ya amani na maelewano. Nchi ambazo ni wanamemba wa Baraza la Umoja wa Mataifa zinaalikwa kujihusisha na swala la ushirikiano ili kutoa mchango kwa amani na maendeleo ya kudumu kwa ushirika wa jamii, wa makanisa na kadhalika, kwa kuweza kuchukua hatua ya kuishi kwa umoja kwa kualika watu wakuwe na hurumiana.
Katika makala hii tutaona kama itawezekana jamii za jimbo la Kivu ya Kusini na Kaskazini kuishi kwa amani na umoja, na kwa upekee tutasikia ushahidi za watu wanao pamoja na wengine. Tutapiganisha namna gani shida zinazokuwa kati yao, namna gani wanamemba wa jamii hizi wanasaidiana wakati wa shida, hasa katika mazingira ya mtengano na uadui. Swala hizi na zingine zitasikika katika Maoni Yako ya leo.
Msikilizaji mpendwa, usisite kutuma mchango wako ukituandikia ujumbe kwenye namba 0975 48 42 42, 0975 48 42 42. Unaweza pia kutufata kwenye Facebook ukiandika Maoni Yako. Colette Salima kutoka mji wa Bukavu nami Gilen Kavira kutoka mji wa Goma tunakuletea kipindi hiki kama kawaida.
Tuliwaeleza hapo mwanzo kuwa sikukuu ya kuishi kwa pamoja na hiyo ya heshima ya utamaduni tofauti zilisherekewa juma hii, yaani tarehe 16 na tarehe 21 Mei, ambapo nchini DRC jamii tofauti jimboni Kivu ya Kaskazini kama vile jimboni Kivu Kusini zinaendelea kuishi katika mizozo. Kuishi pamoja kwa amani ni kukubali utofauti, kuwa wa kusikia, kuonesha mifano bora, kuheshimiana, kuheshimu mwingine na kuishi naye kwa amani, pia kwa maelewano na amani. Na wakati wa shida na mizozo, wanamemba wamoja wanapata nafasi ya kupiganisha tatizo hizo na kuishi pamoja na wengine.
Wapendwa wasikilizaji, tuanzie huko jimboni Kivu ya Kusini ambapo tulipata mifano mbalimbali jinsi watu wanaishi kwa pamoja katika jamii zinazokuwa na mizozo. Tujielekeze bondeni mwa mto Ruzizi ambapo Washi wa Fulero wako na mizozo dhidi ya Warundi katika sehemu hiyo ya jimbo la Kivu ya Kusini, kuanzia Kamanyola hadi Uvira. Baadhi ya Warundi wanashutumiwa na Wakongomani kuwa ni watu wabaya, wanashutumiwa umalaya, wizi, kuwa chanjo pia cha usalama mdogo, vilevile hata kuwa chanjo la ukosefu wa kazi kwa Wakongomani wamoja, kwani wanafanya kazi kwa bei chini na kadhalika. Tabia hizo zinaweza kuharibu kuishi kwa ushirikiano kati ya jamii hizi.
Mimi ni Davide Matabishi, kiongozi wa kata Itara ya tatu pa kwetu Luvungi. Kwa kweli kila mara hali gisi inajitokeza, unasikia Warundi walitia usalama mdogo mplene, wanapora na wanawakamata wamoja na bunduki, wengine waliiba vitu kumashamba na vinginevyo, lakini Kwa hali ya usalama ya nyumbani kabisa hapa kwetu Luvungi hatuna ubaguzi wa rangi na kabila ya kusema see ni Murundi huyo tumubague. Tunaishi nao salama bila hata tatizo, hakuna hata kibaya ama tatizo yoyote kwa ajili ya Warundi. Kwa kweli sisi ile Wafulero tuna ubaya nao, ile ya kusema kwamba huyu ni Murundi tumtilie fitina ama tumubague, tumuingizie hali yenye haiko ile. Kwetu sisi haiko vile. Sisi kabisa tunajikaza tuishi na watu wote kwa amani na usalama. Kuna wamoja wako wa maso tunawapatia kazi na wanatutumikia vizuri, na kuna wengine ni wakulima wanaenda kushamba wanalimiana, na wengine wanaanza lima vya kwao, na tunaishi nao bila tatizo. Na tunakuwa tunawaambia tu kitu kimoja, yule ambaye atakamatiwa tu na bunduki ama kuiba, ule ndio tutakamata mu makosa, lakini kwa wale wengine wenye banaishi bila probleme na watu, vraiment tunaishi nao kwa usalama.
Tujielekeze mbali kidogo katika mji wa Baraka tarafani Fizi. Habari ambazo tunazo, ndiyo mji pekee ambao jamii ya Wanyamurenge wanaishi kwa amani, wanasoma, wanafanya kazi zao bila shida yoyote. Katika eneo hiyo kunapatikana pia Wamanzanze wanaokuwa katika mizozo na jamii la Wabembe kuhusu udongo. Licha ya shida hiyo, jamii nyingi zinaishi kwa amani na umoja. Tunaweza kusikiliza ushuhuda wa watu wamoja tuliohojiana nao na kusii kuwasikiliza.
Mimi naitwa Tati Kalubi, niko mwalimu wa hapa kwa Institut Mwenge wa Taifa na niko kabila la Kibembe. Hapa kweli kwetu Kumwenge pako wanafunzi wa tribi mbalimbali, pako Wabembe, pako Wafulero, pako Wanyindu, pako Wanyamurenge wapo. Ni sisi jukumu letu sisi walimu kupokea wanafunzi hao na kuwaonesha kitu cha kwanza chenye walikuja hapa kutafuta ni kutafuta kukamata wakuwe na connaissance fulani. Na wanafunzi wote hapa Kumwenge si tunawakamata tu wako sawasawa, wanakuja wabeneficie ma matiere na hakuna kubagua semeti huyu ni taifa fulani au huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani.
Jionesha dhahiri, unafundisha watu wa kabila zingine, lakini wewe sasa vile mwalimu unaona huyu mtu unamfundisha, lakini je, hizi hali hazikufikii mwalimu?
Hicho kinyongo hakipo. Unaona mtu mwanatia kinyongo manake hajui iko anatumika kazi gani. Asili ya mtu kama uko mwalimu, wewe uko pale ni kufundisha, hauko pale juu ya kubagua watu au juu ya kuachanisha watu. Mtu ukikuwa uko mwalimu, wewe njoo kwa exemplaire, unapaswa kuunganisha watu, kuwaonesha hiki kitu sio kizuri. Kwa mimi binafsi niko Mkongomani kweli, niko Mbembe, lakini kuhusu vitu vya kikazi siwezi kutia vitu vya ubaguzi, sababu ukitia vitu vya ubaguzi hautafanikisha kukitu, sababu utakuwa unafanya mbembe jinsi amekosa, acha njoo nijibaze na mbembe au mfulero hivi nitamfanya hivi, huyu mnyindu nitamjeri, habitakuwa sawa. Hapa Kumwenge kweli pako kabila nyingi, na asili ya mwalimu cha kwanza chenye anapaswa kuinstaurer ni discipline, sababu mwalimu kwanza ye njo maître wa discipline ya ile milieu, na kitu pakishakuwa kitu cha ile ubaguzi, na ukionesha kwa wale watoto kama pako ubaguzi, na kesho vitaleta tafujo kwa masomo, na itakuwa tena masomo hayatakuwa na ordre vizuri. Lakini kama wakati unakuja kuonesha watoto kama sisi hapa tumekuja kusoma, sisi wote hapa tuko sawa, sisi wote hapa tuko na statut, nous sommes seulement des élèves. Na pale vile mtoto atakuwa anaogopa hata nikisema hiki kitu mwalimu akijua italeta tatizo. Kama hapa Kumwenge ukitoa langage ya kuonesha kitu ya ukabila, we mwanafunzi unaweza uko na riski ya kufukuziwa hata lote uende kusoma fasi nyingine, haupashi kusoma hapa.
Tubaki tu jimboni Kivu Kusini, katika mji wa Baraka ambapo Bwana Ndayishimiye Fidel anayekuwa mwanamemba wa jamii wa Nyamulenge anaishi mjini Baraka na ni inspecteur principal provincial. Tunawalika kumsikiliza.
Maisha iko bien généralement pa Baraka, maisha iko bien. Cohabitation pacifique est presque je dirais 95%. 95% pourquoi? Du point de vue du travail kwenye tunatumika makazi, kwanza kazi ni watu wenye ni wasomi, ni kazi ya masomo, ni watu wenye wanasoma, ni watu wenye kwa évoluer, wanajua cha kufanya, wanajua cohabitation pacifique ni nini. Kila watu shetu tunajisentir à l'aise. Donc kwenye kuna kwamba difficultés zimoya zimoya, bon, kukotea wanamke surtout Wanamuke ndo nakuta satenda kumai waniambia hivi au tusa wanamwambia vitu mmoya maneno zimazima za mbaya meki kazi na kisi watu wanaishi mwingine ça va Baraka note iko bien sauf ile makazi mazima makazi watoto wanapasha kuwa shuleni saa ni watoto wa Kongomani, ni watoto wa huku pamoja ni wabokoboko, wengine walikuwa kusomea kusa Babembe walitoka Mwema anaweza Mukela, anaweza toka Mboko, anaweza toka Bwari par exemple, anakuwa somea Baraka na wanakuwa ni Babokoboko Minembwe partout wanakuwa somea Baraka. Batoto wanajisantile bien, wanasoma mzuri, wanarudia na wanaweza wanajisantile pamoja na ce sont les enfants comme les autres ile hali ya ubaguzi iko chini sana.
Zile hali za ubaguzi
John il peut y avoir les voyous, donc batoto wenye yuko informé nasikia ile maneno kidogo kidogo haizi kosa, mais ile hali ya kiubaguzi masomo haiko yake haiko sana sana.
zaidi sana Wabembe na Wanyamulenge, kwa nini hawafikii kuoeana?
Problème ya mariage kwanza, mtu anaoa mwenyewe anapenda. Kama upendi mtu hawezi muoa. Kama sikuoa mubembe parce que sikupata mbembe wenyewe nilipenda wa kuoa. Ça c'est un. De deux, du point de vue culture ya Babembe na culture ya Kinyamulenge côté ya mariage iko différent. Ndio maana unakuta watu hawezi jisentir à l'aise kuoana na Babembe. Culture ya Kibembe du point de vue dot par exemple, dot ya kwetu inakuwa très élevé par rapport à Kibembe. Na ile fait ya kujisentir ke ukiwa huyu juu mnaongea lugha moya, mko na culture moya na nyumba itajengeka.
Tunaendelea kwa kuzunguka katika jimbo la Kivu ya Kusini ambapo watu wanaendelea kutoa ushuhuda za kuishi kwa maisha ya amani na pamoja na heshima za utamaduni. Pa Uvira tulikutanana na ambaye ni mwenyeji wa restorenti, amehakikisha kuwa ni kwepesi kutumika pamoja na Warundi licha ya maneno ya kushotana vidole inakuwa ikisikika katika mji wote.
Mie kwanza nilitumika nabo nzuri sana, na saa yenye balianza hii mgomo, oh, wanafunga njia, akaendaka na mpaka leo nakuwaka na regretter sana kwenda kwa ule garçon wa Murundi mwenye nilikuwa tumika naye. Mie sikuona ubaya yake, na nikapata mwingine akanambia naenda kufanya udariste, nikamwambia sawa, uko libre kufanya kazi yenye wewe peke unajisikia. Alikuwa wa kujishusha kabisa, hata angalia kazi ya restaurant, hata angalia kazi ya kunyumba, anatumika tu na salaire yenye utampatia ni ile tu ya kurestaurant, mimi anakusaidia na kunyumba. Hakuna kitu tulifaa kia ajabu, nene tu yenye unasema anaisikia, unamwambia mimi napenda hiki, napenda hiki, nachukia hiki, nachukia hiki, nachukia hiki. Anaenda muriti mwenye mie nilipenda na tukorogana. Warundi wanaoa na wanaolewa hapa kwetu na mariage zinafanyika. Nyamulenge na kabila yenyewe sijawahi.
Tujielekeze moja kwa moja pa Kamanyola. Tumesikia kwamba baadhi ya watu wametaja kuwa Warundi na Wakongomani hawasikilizani, ila wananchi wamoja wamehakikisha kuwa mawasiliano iko bora kati ya Warundi na Wakongomani. Mama huyu Mkongomani anashuhudia.
Gisi tunaishi na bandugu yetu, mie kabisa siaona ubaya yabo, tunaongea pamoja. Hata munekala bakongomani tatu ine, naye atakuya nekala pale, munazungumuza kwa amani. Akikuwa na kinywaji atakupatia, akikuwa na chakula atakupatia. Ile njo ninaona kama nashe banatusogelea na tunaishi tu kwa amani, tunapartager ensemble. Mbondeza ambia wengine bakongomani basi kwe na ile mawazo ya mubaya ya kusema kama ni babaya. Depuis gisi banakuia siaonaka kabisa mwana nikosea na mimi shamba kare moe mutu iko nelima par jour anakuya na kuprésenter kazi yako na mupa franka yake. Kama kunaweza kuwa bamoya bamoya me haiko bote me mie nishaona bamingi njo biko na matendo ya mzuri.
Pia tutaweza kusikiliza shuhuda ya Mrundi huyu anaishi pa Kamanyola.
Mi Nyandwi Jafari kweli, mi Murundi nifika hapa kweli, hapa Kamanyola nifika hapa kweli, wakanipokea mzuri, nashinda na watumikia tu, hakuna tatizo hata moja kabisa. Tena yana mimi tu nilifika hapa tu nkaona ni kama nafika kama kwetu tu, hakuna tatizo hata moja. Hapa kazi mimi nafanya tu, niko mlimaji, kila siku naramka kulima, wasomesha watoto, naenda narudia, hakuna tatizo mwenye, kuna mwenye hata mmoja ananivamilia, hakuna zinafanya tu. Sinyanyasiwa hata mtu hata umoya tu, gisi walinipokea ni kama niko kunyumba tu, hakuna tatizo hata moja. Wa jamaa tu mimi naona tunaishi mzuri naye tu, ni kama tu niko kama kunyumba.
Kaweza nkawaambia wenzangu Warundi kabisa bakuye huku tu, lakini ibyo tiamo vitu vya bwizi hakuna faida tu. Wakongomani watu wazuri tunaishi nabo, hakuna tatizo hata moja tunabona hapa Kamanyola kabisa.
Na kwa kumalizia, jimboni Kivu ya Kusini, tujielekeze Paluvungi, ni pamoja na mwalimu huyu anayefundisha Kifaransa kunako Institut Ushindi, anayefundisha Wakongomani, Warundi na Wanyarwanda kwa pamoja.
Shule hizo mbili ambazo ninafundisha kweli zinawapokea wanafunzi wengi ambao walitoka nchi jirani kama vile Burundi na Rwanda. Kweli walipofika ndipo kulikuwa tatizo ya lugha, kwani kule kwao wanaongea Kirundi na wengine Kinyarwanda na Kiingereza, lakini huku kwetu Kongo walijikuta katika matatizo kidogo kwa kutokujua kuongea Kifaransa, kwani Kifaransa ilikuwa kingi kwetu na wao wakajikuta katika matatizo. Ila tulipowasiliana nao na tukaanza kuwafundisha kama vile kawaida yetu, kama vile walimu, hatukuwatenga na wenzao, na wakajiadapte hadi leo kweli wanajidetermine na wanaonekana wenye kumetrize hii lugha. Tunawafundisha vilivyo, kama vile hamuna ubaguzi eti huyu ni wa kabila fulani, huyu ni wa kabila fulani. Hapana, tunawafundisha ile somo moja na wenzao na wanafata vizuri. Hamuna utofauti wowote, ni somo ile ile na ponderation kama vile kugawa alama ni zile zile. Watoto tunakuwa tunawaweka wote sawa sawa, wana haki sawa sawa na wenzio.
Na wakati mtoto mgeni anafanya kosa na mtoto mzalendo, namna gani unakuwa unatatua makosa hizo mbili?
Tunatatua makosa kufuatana na kosa. Pale kwenye shule hatuwaiti wageni, tunawaita wanafunzi wote wako na haki sawa sawa. Hakuna mgeni wala sio mgeni. Mwanafunzi yote ana haki sawa sawa. Akifanyiwa kosa tunapaswa tuwazibu yule ambaye alimfanyia ile kosa sawa sawa na jinsi sheria ya shule na sheria ya elimu ambazo zinapangiliwa. Hatuwezi tukadiscrimine wala tuonyeshe kama huyu ana thamani kuliko mwenzake. Hapana. Wakati wako masomo, collaboration inapaswa kuwa étroite, yani mazungumzo yawe ngambo zote, washirikiane kama vile wakati wa masomo na wakati hawapo kwa masomo, wakishakuwa nyumbani washirikiane, na aiza wako kwa shuleni washirikiane.
Wasikilizaji wapendwa, na wakumbusha kuwa tunakuwa tukifanya mzunguko katika jimbo la Kivu ya Kusini ili tusikilize shuhuda za ukweli zinazoonyesha namna watu wanaokuwa wakiishi kwa amani na umoja, pia kupenda heshima inayokuwa mada ya leo, na tuko katika juma la mwisho lililotangazwa na Umoja wa Mataifa. Acha basi nikukumbushe namba zetu ikiwa unakuwa na swali ama pendekezo: 09 75 48 42 42.
Mpendwa wa msikilizaji, tujielekeze sasa katika jimbo la Kivu ya Kaskazini ambapo jamii nyingi zinapinga jimbo la Kivu Kusini huku zikiishi katika hali mbaya jimboni Kivu humo mwa Kivu ya Kaskazini. Ni pamoja na tarafa la Masisi ambapo mizozo nyingi yameshuhudiwa kati ya Wahunde na Watusi. Mkikumbuka siku zilizopita, siku si nyingi kabisa, katika jimbo la Kivu ya Kaskazini mjini Goma, machafuko mabaya yaliweza kuripotiwa kati ya Wakumu na Wanande. Katika tarafa la Rutshuru, Wanande na Wahutu wanaangaliana kama umbwa za mawindo, huko mauaji ambao kati ya jamii tofauti zinakuwa zikiripotiwa sehemu hii.
Hatuwezi kumaliza bila kuwatajia shida hizo. Tunakuwa katika utafiti wa watu wanaopata namna ya kuishi kwa pamoja. Leo wananchi wa moja wa tarafa la Masisi tuliokutanana nao wameshuhudia kuwa mambo imeboreshwa na jamii tofauti zinakuwa zikiishi ushirikiano, ila wametaja kuwa inabidi kuongeza uhimizaji kuhusu jambo hilo. Tuwasikilize.
Mimi ni Aimable Bisengimana Nzakama na kuwa prefet des etudes de l'Institut Mbuto hapa Masisi. Kwa leo unajua bwana journaliste, depuis tutokeye muile ubaguzi ambaye ilikuwa inapitika hapa 2012, hiyo mambo ilishatoka muvichwa ya watu wengi. Kwa leo Muhutu ikanowana na Muhunde, Muhunde anaoa Muhutu, Mutusi vile tuko nachangia haiyakuwa tena problem. Watu walisha comprendre ya kwamba si sote tuko wanadamu, tunatokea kwa mzazi mmoja. Zambi ndio iliacha ukabila unakuwa matengano ya watu. Mimi nakuwa Muhutu, mimi nakuwa Muhunde, mimi nakuwa Munyanga mtu fulani. Hiyo ilikuwa ni hasara ya zambi. Kwa leo kameme watu wana comprendre ke Ukristo ulisha shanje ile yote. Watu wanajua kama sie bote tuko na damu moja, ni ya rouge au damu nyekundu.
Unajua majorite Masisi najengewa na Wahutu na Wahunde, hatuna Watusi wengi huku, lakini ukifika huko kwa Institut Mbuto utakutana walimu Wahunde, walimu Wahutu, wanafunzi Wahunde, wanafunzi Wahutu. Ndiyo mimi ndio prefet. Hakuna probleme na tunaishi bien. Mbo kwa leo, unajua Muhutu anapenda jembe sana na Mutusi anapenda ufugo sana. Yenye naacha petetre Muhutu Mutusi hawasikilizane vizuri, wakati analeta ng'ombe kwenye alikuwa anakulia, kwenye alikuwa analima, hapo vita inaweza tokea. Lakini kama mtu iko na shamba yake, hakuna fugo ambaye itaivamia, uhusiano uko mzuri sana.
Mie Nuima na Bazirake niko mkabila la Batusi. Kwa kweli uwasiliano uko mzuri, kwa sababu sisi tunaishi hapa Katari na Wahunde, tunaishi vizuri kabisa, hakuna hata fujo moja, kwa sababu wanaweza wakafika wanauza maziwa hapa. Uwasiliano uko mzuri, watu wote wananiuziaka, Wahunde wanaweza wakapita wanauza, sie wote tunauziana kabisa, hakuna kitu kya mubaya kenye kinaweza kupitika. Na kufatana na mambo ya kanisa, sie wote tunaingia katika kanisa, tunaingia na Wahunde, tunaingia na Wahutu, sie wote tunaingia mzuri hapa Katari. Chakula mara mingi Wahutu wanatuujisha, Wahunde wanatuujisha, wote tunachangana wanatuujisha. Kwa ngambo yangu mie sijawahi kuona watu ambao wanaleta mizozo, sisi wote tunaishi vizuri.
Mimi ni Bandu Kubwe kwa August, ninakuwa mkaaji wa Masisi, ninakuwa kabila la Wahunde na ninatumika kama mwalimu. Kabisa mtazamo wangu ni kusema kwamba makabila za Masisi kwa leo wanahusiana vizuri, sababu Wahunde, Wahutu, Watusi wanatumika kazi pamoja katika kazi za kielimu, wanatumika pamoja, wanafanya marenio pamoja. Ndani ya masomo unaweza kutana directeur anakuwa Mtusi, wa mwalimu kunakuwa Wahunde na Wahutu, na wote wanatumika vizuri. Ndani ya hospitali mnakuwa waganga Wahutu, mnakuwa waganga Watusi, wanatumika bila shida. Na katika soko pia wanauziana, wanauzishana, hakuna shida. Nikusema ndani ya Masisi kabisa kunakuwa uhusiano ndani ya makabila yote ambayo yanapatikana ndani ya mtaa wa Masisi.
Tukitoka Masisi tujielekeze Paruchuru Center ambapo tulikutanana na kijana mmoja wa jamii ya Wahutu aliyefunga ndoa na mke wa jamii la Wanande. Anatueleza ushuhuda wake jinsi anapoishi na mke wake pamoja.
Mpasha habari hata wale ambao ni wajirani wangu walishangaa kwa sababu walikosa huyu Mhutu ameenda kuoa huyu msika Munande kwa sababu gani? Mimi kama nilivuka etape ya kusema sitaoa yule ambaye ni wa kabila yangu, ni kwa sababu kwanza niliona wakati unaoa yule ambaye ni wa kabila yako, conception yangu imeniambia unaoa kwanza dada yako, lakini wakati unaenda oa ndani ya kabila yengine una comprendre que haiko dada yako ambaye unaenda kamata, na ile ndio ilinituma nimkamate mke wangu. Tumeishi, tumekuwa na watoto watatu. Nikusema ya kwamba leo hakuna yule ambaye anapasha kuniambia Emmanuel, wewe ni Muhutu, uachana na bibi yako ambaye ni Munande. Yenye inatutia fasi moya ni mapendo, inaomba tupendane. Muhutu ayue kama anapasha ishi na Munande na Munande ajue kama anapasha ishi na Muhutu. Ya maana ni kuunga maisha na wanaishi pamoja.
Bwana, utueleze, mizozo imeonekana hapa Rutshuru kati ya Wahutu na Wanande wakati zimoja. Nyinyi mlikuwa mkiishi namna gani? Je, hamukuvutwa na hiyo vuguvugu ya ukabila ambao litamani kuzuka katika eneo hii?
Kweli ile kitu wakati sisi inatufikia munyumba, mimi na mke wangu tunawaza, tunasema sasa, unaona ae bo bibi yangu anasema basi wewe njoo uone cha kufanya. Nasema basi huyu bibi yangu nimfukuze bo, kweli kule biko na uwana me nimfukuze juu ya ile bo, mie omwe niko na ile kwanza mapendo mumie na niko na ile tolerance. Na wakati naye bameua banande benye bo banaporte jina yake, na mie mumie sawa bameua bahutu bo, na mie ananifariji ananiambia basi Emmanuel, basi limetufikia bo biko na uwana mesie hatuna problem. Acha nikwambie kitu kimoja, wakati unapenda mtu hata afanye kibaya unaonaka tu vyote ni vizuri. Sie tuko mnyumba, sie bawili kule banakatakatana kabila kukabila bo Ndiyo kunakuwa kutoelewana kadogo, lakini tunakuya finir kucomprendre njo maisha, na inatupatia usile souci ya kusema hata tuwafundishe watu kuishi kwa umoja. Surtout tunaita wale ambao ni wazee, kwani wazee ndio wanafundisha watoto vijana ile filosofia mubaya ya ubaguzi. Bo ya anazaliwa me anajikuta ni Munyaruchuru, me bale bazazi abo banakuya, anatoka Butembo au anatoka Masisi, anakuya banatia chachu mu bale vijana, na bale vijana banakomala. Wakati biko nakomala banasema ah, manake huyu haiko ndugu yangu, ijapokuwa ni watu ambao wamezaliwa wote Rutshuru. Hata kama huyu ni kabila fulani na huyu kabila fulani, me wote walizaliwa Rutshuru. Kuko Muhutu hapa, hata watu wanaanza kasema no Bahutu walitokeaka Rwanda, me kuko mwenye bo hayuwe na Rwanda, me wote balishikutaka ni kabila ziko tu Muruchuru na alizaliwa pale. Me bale bazehe banakuwa na ile mafikiri ya kufundisha vijana ile mambo ya ubaguzi, na vijana na waita tusikuwe nafuata ile mambo ya bazee, tuwaze mbele, tusiwazie mambo ya kubaguana.
Turudi basi jimboni Kivu Kusini kunako ripotiwa mara kwa mara usalama kutokana na vikundi vyenye kumiliki silaha sababu ya ukabila. Kuishi kwa pamoja ni njia mojawapo ya kuleta amani, njia ya maendeleo katika vijiji vinavyokuwa na usalama mdogo. Ila swala ni kwamba tutafikia namna gani katika lengo hiyo na wananchi wote? Katika kipindi hiki tumekwisha kusikiliza mifano nyingi za watu wanaoonyesha jinsi wanaishi kwa amani na umoja licha ya jamii ambazo zinazoishi katika hali isiyokuwa nzuri. Katika jimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, mambo ya ukabila unatamba katika mioyo ya wananchi na wamoja kati yao wanaishi katika mizozo. Mwanapsikolojia John Bashwira ni mwalimu kunako chuo kikuu cha IOB hapa mjini Bukavu. Anabaki na matumaini na anafikiri kwamba yote inawezekana ili kuifikilia.
Inawezekana sababu mutu njo anapendaka na anatimiza.
Licha ya ukosefu ya masikilizano na mizozo kati ya makabila, kunaonekana uhusiano wakati zimoya zimoya, wanamemba wa makabila zimoya zimoya wanaitika kutumikia wengine, wanachangia chakula, wanaenda kwa masomo zimoya. Unawaza ya kwamba ile ni buchimbi ama inatokana na nini?
Bon, nadhani ya kuwa sio buchimbi, kuna hiyo nia nzuri, lakini kunakuwa chachu, na chachu inatokea mara mingi kwenye ngazi za juu, sawa kwa waongozi, viongozi mara mingi wanatia kachachu. Najua ya kuwa ndani ya plene ya Ruzizi watu wanajikubali. Labda sasa kitu tunaweka kuroho hiyo watu wanaita egocentrism, inafanya kusema huyu akabakia nitafaidia au masitafaidia, lakini mimi nawaza ya kuwa ile kuishi pamoja njo suluhisho, na ile suluhisho inatokana na kuitikiana, kukubaliana, kujikubali au wakubali wengine, sababu maisha inatembea pamoja, wanaenda shuleni pamoja, wanakula pamoja, wanatumika pamoja. Ndiyo maana nawazia ya kuwa wote wakijiunga na kusema nini inatugabula inaweza kuleta suluhisho, wakijua nini inawagawanya na nini inaweza kuwaweka pamoja, inaweza kuleta suluhisho bora na kutupilia mbali hiyo ambayo inawagawanya, wakievre juu ya ile ambayo inayowatia pamoja. Na deja ile kutumika pamoja ni mzuri. Kuna bakia moja ya lazima ambayo inachelewa ni kuoana, na zaidi ya kuoana kuitikiana, basi kukubaliana, kukubali mwingine sawa mtu kiumbe kya Mungu na kumkamata na hiyo samani ya kiumbe kya Mungu.
Unasema kwamba Mplena Ruzizi japo kuwa hiyo mizozo wanaitika kama kuishi pamoja. Kwa nini makabila zingine spesifikement huko ngambo ya Fizi azitike kuishi pamoja?
Bon, hiyo inafatana na historia. Historia inaonesha kama kulikuwa muda ambao wale watu walikuwa na magumu, waliuana, waliingia ndani ya hiyo kila umoja kupigania mahali ile banaita Bijombo hata Mulenge kule, Nadhani hiyo historia imewafatilia. Na ingine, ijapokuwa wanaishi pamoja, hawajakubali bado kama wanaweza kuoeana na kuishi maisha ya pamoja. Unaona hapa Bukavu kwa mfano, Warega na Washi ni matribi zenye zinakuwa juu. Shida hakuna, sababu wanakubaliana, wanaoana, wanaishi pamoja, wanatumika pamoja, na hiyo magumu haifiki. Magumu ni kuona kwamba kule wanaishi ndani ya suspicion
Ni mazungumzo imeendeshwa mara nyingi, ila matokeo bora haionekane. Aone kama suluhisho inapaswa tokea kwa wakaaji wao wenyewe.
ya kweli. Kwa kweli inapasha kutokea kwa wakaaji wao wenyewe, lakini naomba jamii societe isichoke, iendelee na kuwahimiza na kutia wale ambao wanachochea chuki, kuwatafuta, kuwaidentifie na kuwashauria zaidi, sababu ba peuple, sijue nitawaita namna gani, raia inakuwa na ile utashi ya kuishi pamoja, inafanya iwezekanavyo. Wale ambao wanaleta chuki kati ya watu, kabla hatuyajua ni wanani, kabla hatuyawatia ndani ya mashauri, na kama inawezekana wapate malipizi, hatutapataka suluhisho kwa ile shida.
Na kwa mwisho, kwa kutekeleza uhusiano bora itabidi kufanya nini?
Watu wakubaliane, awa wakubali wengine, kabila ya Wanyamurenge ikubali kabila ya Warundi, ikubali kabila ya Wabembe, ikubali Wavira, ikubali, na kupitia ile njo amani inaweza kuwa. Lakini kama watu hawayaanza kukubali mwingine sawa mutu mwanadamu kama mimi, hakutakuwa suluhisho lo.
Msikilizaji mpendwa, ni hapo ndipo tunafikia mwisho wa kipindi Maoni Yako kwa siku ya leo. Tulizungumzia kuhusu kuishi kwa pamoja na amani kati ya jamii za jimbo la Kivu Kusini na Kaskazini, na kualika pia kutufata kunako Facebook Maoni